Saa kadhaa kabla ya kuanza kwa safari za ndege kimataifa, serikali ya Kenya ilitangaza mwongozo mpya kuhusu hatua hiyo, na Kenya ikatoa orodha ya nchi zilizoruhusiwa kuingia nchini humo, ikionyesha wazi kuwa Tanzania ikiwa si moja ya nchi zilizokaribishwa katika anga la Kenya. Nchi 11 pekee ndio zilizoruhusiwa kutua Kenya katika viwanja vyake vinne vya kimataifa vilivyopo Nairobi, Mombasa, Eldoret pamoja na Kisumu. Nchi zilizoruhusiwa ni pamoja na China, Korea Kusini, Japani, Canada, Zimbabwe, Ethiopia, Switzerland, Uganda, Rwanda, Namibia na Morocco. Na Kenya ikaeleza wazi kuwa nchi zilizoruhusiwa ni nchi ambazo zimedhibiti janga la COVID-19 kwa kiasi cha kuridhisha. Sasa serikali ya Tanzania pia kupitia TCAA imetoa taarifa ya katazo la ndege za Kenya ambazo ni maarufu kama KQ kutua katika anga la Tanzania. Ndege zilizoruhusiwa ni pamoja na ndege ambazo huwa zinatua katika safari za Nairobi na Dar es Salaam, Nairobi Kilimanjaro pamoja na Zanzibar. Na katazo hilo linaanza leo Agosti mosi mwaka 2020. Kwa taarifa mbalimbali ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii Facebook na Instagram. Utupata kama Global Business kwenye upande wa Twitter, sisi ni Global Habari.
Vikindu maarufu kiwanda cha plastiki katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.